Talking about Murkomen must resign.
Good evening na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kutokana na visa vya ukosefu wa usalama, vile ambavyo goons wanazidi kuwa tishio kwa maisha na mali za wananchi, kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani sasa hivi ni waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, Inspector Jenerali wa polisi Mheshimiwa Douglas Kanja. Hawa wote wawili sasa hivi kidole cha lawama kinaelekezwa kwao. Mbona usalama unazidi kuzorota? Mbona goons wanaendelea kuwa tishio kwa mikutano za viongozi wa the United Opposition? Kabla sija kufahamisha kwa kiundani, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani sasa hivi ni waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Kwa kweli tangu achukue hii docket ya mambo ya usalama ama hii wizara ya mambo ya usalama wa mambo ya ndani, mambo hayajakuwa kawaida hapa nchini Kenya. Ukiangalia mambo ya usalama vile ambavyo yalivyo sasa hivi na kabla ya waziri Kipchumba Murkomen hajaingia uongozini, ni ndani ya uongozi wake, watazamaji wangu, tunaona ya kwamba goons wanazidi kuwa kikwazo, goons wanazidi kuwa tishio hasa kwa viongozi wa the United Opposition. Sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu, viongozi mbalimbali, hata wale ambao wako ndani ya broad based government, hata wale viongozi wa UDA kutoka kule bonde la Ufa wamekuwa wakimshinikiza, wakimwomba huyu waziri Kipchumba Murkomen aweze kujiuzulu, kwa sababu kulingana na kazi ambayo anaifanya ndani ya hii wizara ya usalama wa mambo ya ndani, inaonekana kabisa bado hajaweza kulainisha, muda unazidi kuyoyoma, mambo ya usalama yanazidi kuwa mabaya hapa nchini Kenya, na kwa hivyo ni vyema yeye angeweza kujiuzulu. Mbunge Oscar Sudi, Seneta Cherargei ni baadhi ya viongozi ambao wamekuwa mstari wa mbele wakimtaka Kipchumba Murkomen aweze kujiuzulu. Katika tukio la hivi majuzi kule upande wa Homa Bay County, ndiyo tukio ambalo linazidi kuonyeshana vile ambavyo usalama unazidi kuzorota na matamshi ambayo waziri Kipchumba Murkomen aliyazungumza akisema ya kwamba wewe kama ni kiongozi unaona mahali ambapo kuna goons haupaswi kwenda. Ni jambo ambalo linaleta maswali mengi kwenye mambo ya usalama wetu hapa nchini Kenya, kwa sababu 2027 huenda mambo yakakuwa mabaya zaidi na tunahitaji nchi yenye amani. Hawa goons, huo ndio wakati wa kudhibitiwa sasa hivi kabla mambo hayajakuwa mabaya zaidi. Akizungumza hapo jana, mbunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro alisema ya kwamba huyu waziri Kipchumba Murkomen anastahili kujiuzulu kwa sababu ya hizi fujo na ghasia ambazo zinaendelea kufanyiwa kwenye viongozi wa the United Opposition, timu ya Linda Mwananchi, ilhali hakuna hatua yoyote serious ambayo inaonekana kuchukuliwa dhidi ya hawa goons. Wengine wanatoweka, hata wakikamatwa haijulikani vile ambavyo waliweza kuachiliwa. Wewe mtazamaji wangu, unaona kweli huyu waziri Kipchumba Murkomen anastahili kujiuzulu kama vile ambavyo viongozi wamekuwa wakimshinikiza ajiondoe kwenye hiyo wizara ya usalama wa mambo ya ndani, ama unaona kazi yake iko sawa na anastahili kuendelea kuongoza? Wewe mtazamaji wangu, ukiangalia kazi ya huyu waziri wa sasa hivi wa usalama wa mambo ya ndani na waziri wa kipindi kile ambaye alikuwa ni Kithure Kindiki, unaona ni nani ambaye kazi yake imekuja kuboresha mambo ya usalama hapa nchini Kenya? Unaweza kumpatia asilimia ngapi huyu waziri Kipchumba Murkomen ukilinganisha na kazi ambayo amekuwa akiifanya kwa usalama, kulinda mali na uhai wa wananchi? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu. Nataka nikupatie fursa uweze kusikia ujumbe kutoka kwa Kipchumba Murkomen akijitetea kutokana na haya madai ya kwamba anastahili kujiuzulu, kwa sababu hata sio hapa kwa wizara ya usalama peke yake, alikuwa kwa transport, wimbo ulikuwa ni huo huo, Kipchumba Murkomen must resign. Akaenda kwa sports, wimbo ulikuwa ni huo huo, Kipchumba must resign. Sasa amekuja kwenye mambo ya usalama ambayo is a very serious docket. Hii ni docket ambayo, watazamaji wangu, inashikilia usalama wa Wakenya hapa nchini Kenya. Kabla sija kuwekea video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
The Speaker, Senator Cherargei has continuously Continued with his song of the minister must resign. Mr. Speaker, I think it's important to say this because I will be coming to this house over and over again. And every time I came to this house since I was appointed a minister, this same senator is only talking about Murkomen must resign. Mr. Speaker, when I was the Minister of Roads and Transport, Cherargei used to argue that I must resign because many people are dying because of road accidents. When I left the ministry, Mr. Speaker, he has gone quiet. Suddenly, there are no road accidents. Mr. Speaker, when I went to the Ministry of Sports, it is the same Senator Cherargei who kept saying I must resign. In fact, in one incident, there is a team that went for a volleyball tournament and they lost. And he said the minister must resign. Mr. Speaker, since I left the sports ministry, he has never been able to talk about performance of the volleyball team or the football team. And he never said that I must resign. When I came to this ministry, Mr. Speaker, he never waited for 2 months. He said the minister must resign. Mr. Speaker, all this resignation is compounded around a theme of the minister is incompetent. Mr. Speaker, Senator Cherargei was my student. I taught him not one subject, not two subjects, more than two subjects. Mr. Speaker, his performance was below average. Mr. Speaker, he has no legitimacy at all, Mr. Speaker, to question my competence or performance.
Honorable CS, Honorable CS, Honorable CS, Honorable CS, the academic performance of any senator is not something to be debated here.
Mr. Speaker, and I will table the results if it is required, Mr. Speaker. I will go further, Mr. Speaker. I will not even talk about it.
Honorable CS, kindly conclude and allow the other witnesses to take the stand.
I will, Mr. Speaker, since you gave him good time,
We only have 20 minutes to be shared to those four witnesses.
I need 2 minutes of right of reply, Mr. Speaker, and I will be done.
Conclude.
Yes, Mr. Speaker, when I was a senator here, the biggest debate I ever had in this chamber was police brutality against the senators who were being arrested so that they don't vote in this house. Mr. Speaker, when I stood in this chamber and told the speaker he must not sacrifice Kenya, it was because Senator Malala had been arrested, Senator Kilelengwa had been arrested, Senator Lagat has been arrested, Mr. Speaker, to reduce the numbers of people who are voting to defend people from marginalized areas, including Kilifi County. Mr. Speaker, that time, Senator Cherargei was opposed to any process. He told the speaker in this chamber, and the Hansard will bear me witness, that we must progress and vote because, Mr. Speaker, he cared less. Mr. Speaker, if performance is anything to go by, anyone else can assess my performance, not Senator Cherargei, Mr. Speaker, in that regard.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, kwa kweli Waziri Kipchumba Murkomen anaendelea kushikilia kauli ya kwamba yeye ataendelea kufanya katika hii wizara ya usalama na kuwaelekeza Wakenya kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Ni hawa mawaziri ambao wanahusika na mambo ya usalama ikiwemo waziri wa usalama wa mambo ya nje ambaye ni Soipan Tuya na huyu mwingine ambaye ni wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Je, pale 2027 watawahakikishia wananchi usalama wa kutosha ili kuendesha uchaguzi ambao ni wa amani, hauna fujo, hauna ghasia? Na wewe mtazamaji wangu, kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, unaona kweli hii wizara ya usalama wa mambo ya ndani ambayo inaongozwa na Kipchumba Murkomen iko na uwezo wa kuleta usalama wa kutosha pale mwaka wa 2027? Kwa sababu kulingana na matamshi ambayo huyu waziri anaendelea kuyazungumza ni kama kule 2027 kila mtu sasa itabidi ajilinde. Wewe kama unajua polling station iko na goons usiende, kwa sababu ukiona inafikia mahali anawaonya viongozi wa kisiasa akisema ya kwamba wewe ukiona mahali kuna goons unaenda kufanya nini? Wewe mtazamaji wangu, unaona kweli 2027 hali itakuwa namna gani chini ya Waziri Kipchumba Murkomen pamoja na Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja? Niacha maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.